Na hujambo mtazamaji popote pale ulipo, natumai kwamba siku yako inakuendea uzuri. Hizi ni taarifa za Kirk Adhuhuri. Jina langu ni Vincent Kerosi. Mtazamaji, tuna mengi ambayo tumekuandalia yakiwemo haya kwamba maafisa 9 wa kikosi cha DCI kilichobanduliwa cha SSU wanaotuhumiwa kwa mauaji ya raia wawili wa India wamewasilishwa katika mahakama ya Kahawa hapa jijini Nairobi mchana wa leo. Upande wa mashtaka unawataka washukiwa hao wazuiliwe kwa siku nyingine 30 ili uchunguzi ukamilike. Aidha, mkurugenzi wa mashtaka ya umma anataka kitengo cha kuchunguza mienendo ya polisi kutoa taarifa kuhusu simu na barua pepe za watuhumiwa na uchunguzi wa msimbojeni au DNA kufanyika. Na naibu chansela wa chuo cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina amerejea katika uongozi wa chuo hicho baada ya mahakama kubatilisha hatua ya baraza la chuo hicho kumfuta kazi. Wainaina alikuwa amebanduliwa chuoni humo mnamo Agosti 15 kufuatia mzozo wa ardhi ya ekari 410 kati ya chuo hicho na serikali. Akizungumza baada ya kurejea chuoni humo, Wainaina amesema kuwa yupo tayari kuendelea kutetea haki za chuo hicho na kwamba kwa sasa ardhi tete bado ipo mikononi mwao na kesi husika ingali mahakamani.
Members of the press, our comrades, our members of staff. First of all is to thank you very, very, very much for actually standing with us, standing with the council, standing with the management. And what I want to say is that it is through your prayers and support that is where we are. As you already know, this matter is actually in court, and I will not say much because when a matter is in court, then we just wait. This is an order for me to go back to the office. As the case is addressed. And before I left, I said what I can do is to tell the truth. And even now, the reason why we are here, the reason why we have been asked to come back is because the court has looked and it thinks that we have a case.
Kwingineko ni kwamba viongozi kutoka matabaka mbalimbali akiwemo moderator wa kanisa la Kipresbiteri la Afrika Mashariki PCEA Mchungaji Thegu Mtai wamekongamana jijini Nairobi kwa mkutano wa kimataifa unaolenga kutoa mafunzo ya uongozi kwa wahusika zaidi ya 3,000. Kongamano hilo la siku mbili maarufu kama Global Leadership Summit limeng'oa nanga mapema hii leo katika kanisa la CITAM Karen likitarajiwa kukamilika hiyo kesho. Tayari viongozi mbalimbali wamezungumza na miongoni mwa waliohudhuria ni wafanyakazi wa makao makuu ya PCEA pamoja na wanahabari wenza hapa Kirk TV miongoni mwa wengine. Turejelee taarifa yetu ya hapo awali kwamba maafisa 9 wa kikosi cha DCI kilichobanduliwa wa SSU wanaotuhumiwa kwa mauaji ya raia wawili wa India wamewasilishwa katika mahakama ya Kahawa Jijini Nairobi mapema hii leo. Upande wa mashtaka unawataka washukiwa hao wazuiliwe kwa siku nyingine 30 ili uchunguzi ukamilike. Aidha, mkurugenzi wa mashtaka ya umma anataka kitengo cha kuchunguza mienendo ya polisi kutoa taarifa kuhusu simu na barua pepe za watuhumiwa na uchunguzi wa msimbojeni au DNA kufanyika.
Of our affidavit dated 27th of October. Due to the intricacies and the complexity of these investigations, it is important to adopt a multi-agency approach. So we are working with other agencies, Your Honor. It is important and it is imperative that no effort is spared to uncover, unravel, and find the truth. Your Honor, why do we seek prayer number 2, which is to forensically examine the electronic gadgets of the 9 respondents? Your Honor, after cell phones were recovered during the arrest, the investigations team requires the orders of this honorable court in order to liaise with the mobile service providers with respect to call data records and digital forensic analysis. Your Honor, this is a painstaking process, looking at the number of the suspects before this court. This is repeated in paragraphs 10, 12, and 13 of our affidavit dated 24th of October, and paragraph 19 and 20 of our affidavit dated 27th of October. Your Honor, the defense team knows very well.
Waziri wa masuala ya kigeni Daktari Alfred Mutua amewasili nchini Saudi Arabia katika mikakati ya kujadili kuhusu tuhuma za unyanyasaji wa Wakenya walioko nchini humo. Mutua amekutana na kiongozi wa kifalme kuhusu masuala ya kigeni na kufanya majadiliano ambayo anadai kuwa ni njia ya kutia kikomo visa vya mauaji na dhulma kwa Wakenya wanaosaka riziki nchini Saudi Arabia. Mutua aliahidi kuwa kipaumbele kitakuwa kutafuta suluhu mwafaka. Baada ya Saudi Arabia, Mutua atasafiri hadi nchini Ujerumani kuhudhuria kongamano la G7 la mawaziri wa kigeni litakalofanyika kuanzia Ijumaa ya kesho. Na makubaliano ya kusitisha mapigano yameafikiwa nchini Ethiopia baada ya pande zote mbili kukubali kusimamisha mapigano ya uhasama ambayo yamesababisha maelfu ya watu kuuliwa pamoja na ongezeko la baa la njaa. Muungano wa Umoja wa Afrika kwenye kongamano ambalo limeongozwa na mabalozi maalum akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta umepelekea makubaliano ya wapiganaji wa Tigray na serikali kuafikia mwafaka wa kusitisha vita hivyo. Licha ya hili kutokuwa makubaliano ya kwanza, matumaini ni kwa mara hii amani itafikiwa baada ya pande zote mbili kutia sahihi makubaliano ya kuondoa silaha mikononi mwa wapiganaji.
Parties in the Ethiopian conflict have formally agreed to the cessation of hostilities as well as to systematic, orderly, smooth, and coordinated disarmament, restoration of law and order, restoration of services, unhindered access to humanitarian supplies, protection of civilians, especially women, children, and other vulnerable groups, among other areas of agreement. Today is the beginning of a new dawn for Ethiopia.
For the Horn of Africa, and indeed for Africa as a whole. Let me hasten to thank God for this new dawn. We have seen in practice and actualization what we have tried to achieve for ourselves over the years, and that is African solution for African problems.
This is very much a welcome first step, which we hope can start to bring some solace to the millions of Ethiopian civilians that have really suffered during this conflict.
Na mwanamume mmoja amepatwa na hatia ya kumshambulia polisi katika mahakama ya hakimu ya Mombasa. Kulingana na rekodi za polisi, mwanamume huyo kwa jina Salim Nasoro amedhihirishwa akimshambulia polisi kwa jina Robert Kipchirchir kwa kumuuma mkono wa kushoto alipokuwa akitekeleza majukumu yake katika eneo la Kibokoni kule kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, Nasoro amekanusha madai hayo mbele ya hakimu mkuu Martha Matuku ambaye amemwachia kwa dhamana ya pesa taslimu 100,000 na mdhamini wa 200,000, huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikilizwa tena tarehe 17 mwezi huu wa Novemba.
Can you look at them and see on the face of the letters if they are certified?
Kwenye spoti ni kwamba klabu ya Ufaransa Paris Saint-Germain imewapiku Juventus mabao 2-1 na kufuzu awamu ya timu 16 bora katika ligi ya mabingwa. Mshambulizi Kylian Mbappe alifunga bao la kwanza mnamo dakika ya 13, huku beki wa Juventus Leonardo Bonucci akiwasawazishia kunako dakika ya 39. Nuno Mendes, beki wa PSG, alilifunga bao jingine katika dakika ya 69 na kutia muhuri ushindi huo. Juventus wameshushwa daraja baada ya kushindwa na PSG na hivyo basi watashiriki katika michuano ya ligi ya Europa. Kwingineko, mabingwa watetezi Real Madrid waliwapiku Celtic mabao 5-1 na kupata fursa ya kushiriki awamu ya mwondoano, huku Celtic wakichujwa katika ligi hiyo. Haya yanajiri huku Man City wakiwabwaga Sevilla mabao 3-0 na kuongoza kundi G ama kundi G. Nayo timu ya Dinamo Zagreb imechujwa kutoka ligi ya mabingwa baada ya kushindwa kwa mabao 2-1 na klabu ya Chelsea katika uwanja wa Stamford Bridge. Licha ya Dinamo kuchukua uongozi katika dakika ya 7 kupitia mshambulizi Bruno Petkovic, Chelsea waliimarika na kusawazisha kupitia mshambulizi Raheem Sterling katika dakika ya 18, naye kiungo Denis Zakaria alifunga bao la ushindi mnamo dakika ya 30. Kocha wa Chelsea Graham Potter amewapongeza wachezaji wake na kudai kuwa yafaa waboreshe uchezaji wao ili kupata msururu wa matokeo bora zaidi.
Well, it's positive for us. Like you say, we didn't get off to the best of starts, 1 point from 2 games. So we needed to respond. The players have back-to-back at AC Milan and then wins away at Salzburg, which is not easy in terms of their European record, and then to follow up tonight was positive. We wanted a performance, we wanted a win. I think we got both. Our intention was good. We can still improve, of course, but overall happy, satisfied with the night. And the only disappointment's Ben at the end. But really pleased with the night's work.
Baada ya taarifa hizo za michezo, dakika 49 hizi baada ya saa 6 mchana, ukipenda 11 kasoro zimesalia mtazamaji, ndo ifike saa 7 mchana, na kutakia mchana mwema na chamcha kizuri. Tutaonana tena itakapogonga saa 12:30 katika taarifa za Kirk Macho. Nimekuwa wako Vincent Kerosi, kwa heri kwa muda.